Habari zenu wapendwa, kwa jina naitwa Juliana Wilson, natokea Tizika TV. Leo niko hapa kukutana na ndugu zetu baadhi waliopata misiba miwili mikubwa, ikiwemo ndugu yetu Ruge Mutahaba na msiba wa pili ufuatia ni wa Ifrahim Kibonde. Ngoja niwasogelee kwa mahojiano zaidi. Kisha majina yenu kwanza.
Naitwa Gardner G Basha.
Nawe ndugu yangu.
Bidazani hapa.
Nawe
Masudi Kipanya, mtaalamu wa
aise, poleni. Poleni kwa misiba miwili mikubwa iliyoweza kuwafika.
Asante.
Unaizungumziaje misiba miwili mikubwa ya ghafla iliyotokea?
Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anasaidia. Kifupi ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana katika jamii. Na chengine labda
Pole. Ndugu zangu, mnaonaje kwa matukio yaliyotokea ghafla?
Kwa mimi sina usemi kweli, ila.
Pole pole. Nawe ndugu yangu unaonaje kwa majanga haya yaliyowakuta kwenye Clouds?
Kweli ni pigo kubwa sana, nashindwa hata kuongea, sijui niliongeleaje hili swala, nashindwa kuongea kabisa.
Pole ndugu yangu, wewe unalichukuliaje hili jambo zito?
Kweli limekuwa ni zito sana kwa kuwa sisi ni wafanyakazi wa Clouds, ni pigo kubwa sana kwa kuwa alikuwa ni kiongozi wetu na kijana shupavu ambaye alikuwa anatupa miongozo mingi ya kimaisha hasa katika tasnia nzima ya mambo ya habari na tamaduni zote za Kitanzania. Kwa hivyo.
Pole. Pole sana, poleni jamani, poleni sana ndugu zangu kwa yale yaliyowafika. Jipeni moyo kwamba Mwenyezi
Bado mmoja. Bado mmoja nini? Kufa? Bado mmoja hajalipia chips.